Kwa kila wilaya katika mikoa 17. Wakaja kutupima kila wilaya, wakatembea kwenye miradi, wakaangalia jinsi tunavyotumia fedha. Nafurahi kusema kwamba pia Nzega tumefanya vizuri. Tunategemea kupokea kutoka fedha ya mbegu bilioni 1.36, tunategemea kupokea bilioni 5.7. Na kimkoa tumekuwa wa pili, lakini kitaifa tuko wa sita. Kwa Nzega tunaenda vizuri. Na Nzega iko salama.
Tunashuka nafasi moja moja, 7, 6, 5.
Yaani tunashuka na tunaenda vizuri.
Kwa maana yake engineer.
Katika ile miradi minne tulianza na miradi minne, lakini baadaye tukaona kuna change, tukaanzisha mradi wa Kabanga, tukauanza na saizi kwa 5% tuna tofali pale tuna.
Lakini kwa nini liwe na ubora? Mshikamano wenu na upendo unaoweza kufanya kazi nzuri ziweze kufanyika. Mkiwa mmegawanyika, hamtaweza kufanya kazi nzuri. Ninaamini mkandarasi mlivyomwona afai aendeshe vile anavyotaka Mheshimiwa Rais, mkaamua kuchukua mkatumia faida yenu ya ndani, mmeweza kushikamana na mkakaa pamoja kuweza kutengenezea vitu vizuri kama hivi. Lakini mimi kama mama ninachukua nafasi hii kushukuru sana kumtoa ndoo mwanamke kichwani, kwa sababu mwathirika mkubwa ni mama. Mama anachelewa kulala, mama anawahi kuamka. Na ndoa nyingi zilikuwa wanaume walikuwa hawavumilii. Ndoa nyingi zilikuwa zikivunjika, zimeyumba. Mama akienda tangu alfajiri saa 11 akirudi saa 2 saa 3, mwanaume alikuwa haamini. Lakini mama alikuwa akitafuta mali aje amlee baba na mama ili watoto waweze kwenda shule. Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kututoa kina mama ndoo kichwani. Ninaamini tuwaambie ambao wanaozunguka tulinde, sisi ndio walinzi wa kulinda vyanzo miundombinu. Niwashukuru sana na uaminifu wenu unaonekana kabisa. CCM
Kwa ahadi zake umekwenda kumtoa mama ndoo kichwani kwenye kata yangu ya Itobo. Naitwa Teddy Samuel Milei, diwani wa kata ya Itobo.
Yale maji yalikuwa machafu, kulikuwa na athari gani kubwa kwa wananchi?
Moja ilikuwa inasababisha ugonjwa wa matumbo. Ina maana watoto walikuwa wanakunywa maji yalikuwa sio safi na sio salama. Kwa hiyo muda mwingi watoto walikuwa wanashindwa kuhudhuria vipindi, wamama walikuwa wanakaa kuhudumia watoto nyumbani, wanakwenda hospitali. Kwa hiyo muda mwingi walitumia kwenda kujitibisha afya zao kwa sababu yale maji yalikuwa machafu. Tulikuwa tunashare maji na ng'ombe, tulikuwa tunashare maji na fisi, tulikuwa tunashare maji na wadudu kwa sababu maji yalikuwa sio safi na salama, na tulikuwa tunapata umbali mrefu kwenda mitoni. Lakini sasa hivi tunapata maji safi na salama kwa ukaribu zaidi.
Huyo Simba, Simba dume huyo. Iyo CCM hiyo. Magufuli sauti ya Simba dume.
CCM, CCM.